Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Bwana Chakachaka, nimelifahamu jina lake Chakachaka. Sasa Chakachaka huyu nimwambiwa ni mwalimu, hii ni shule nyingine B. Yaani ni mwalimu huko lakini amekuja kusimamia huku. Anaijua kazi yake. Yuko makini. Maelezo alionao ni zaidi ya afisa elimu, kwa sababu anasimamia kila siku hapa. Ana information kuliko hata walioko katika jiji, kwa sababu amepewa majukumu hayo. Mimi nimeshawishika sana na uwezo wake mkubwa. Ndio maana huwa naenda kinyume na kauli tulizozizoea, eti mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukishamnyonga haki ataipata wapi? Eti anyongwe alafu haki apewe, ataipataje haki wakati kishanyongwa? Sasa mimi nakupongeza hadharani kwa kazi nzuri. Unajua wakati mwingine hawa wanafanya majaribu kwa viongozi. Haya anaotufanyia huyu Chakachaka ni majaribu kwa viongozi kwamba mnaona kaimu rasi, umemuona? Je, anastahili kuendelea kuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi? Ndio majaribu anaotupa. Kwa hiyo huyu leo kuwa mratibu wa elimu ukata ni jambo la kawaida. Sasa mimi sitoingia katika majaribu, mimi nitaingia katika kuwaelekeza kwamba muangalieni Chakachaka hastahili pale alipo, anastahili kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo imeisha hiyo. Niko hapa katika miradi ya shule ya msingi, miradi ya BOOST ambayo tumepokea fedha zaidi ya bilioni 1.4 kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze kwa kazi kubwa ambayo leo hapa kuna madarasa 14, ila tayari yamekamilika jumla madarasa 47 katika jiji la Mwanza, vyoo 64 na majengo ya utawala mawili. Nimepita nimeona madarasa ya awali tulizoea ni shule hizi zingine tu, medium school ndio unaweza kupeleka mtoto wako chekechea, lakini nimeona la kwetu.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mstahiki meya wetu wa jiji la Mwanza, na watendaji wote wa serikali CMT na kamati yangu ya usalama, kukushukuru sana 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 wewe kwa namna ya kipekee ulivyotusimamia na kuhakikisha tunakamilisha miradi ya BOOST kwa wakati. Lakini shukrani za kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama hatutamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na ya mfano ya kupigiwa mfano katika wilaya yetu ya Nyamagana. Katika kipindi chake cha miaka 2, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha alizotuletea kwa ajili ya kujenga shule mpya kama hizi, fedha kwa ajili ya kujenga madarasa yakiwemo ya mfumo wa ghorofa, fedha kwa ajili ya kujenga mabweni, kwa ajili ya kujenga maabara, na kwa kuzingatia hata na watoto maalum kwenye kata hii pia tunajenga mabweni kwa ajili ya watoto wenye ulemavu katika kata hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuomba kwa niaba ya wananchi hawa wamekuja hapa wachache, kwa niaba ya wengi, utufikishie salamu nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoendelea kuchapa kazi na kuletea fedha nyingi kwa ajili ya wilaya yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.